Karibu. Aliyekuwa mke wa Yogo Beat sasa ni mke wa Haji Manara. Stori iko hivi. Mwanadada Roshan alitambulishwa na Yogo Beat ambaye ni producer maarufu sana wa mwanamuziki Alikiba. Yogo Beat alimtambulisha mpenzi wake huyo siku ya utambulisho wa urasimishaji wa album ya Alikiba. Baada ya kumtambulisha hapo, mwanadada huyo wakawa wanaishi wote kwa muda mrefu. Baadaye wakaachana. Mwanadada huyo akahamia kwa jamaa mwingine anayejulikana kwa jina la Mr. Makuku. Hapo akawa ameshaachana na Yogo. Baada ya muda, mwanadada huyo akawa single tena. Akakaa kwa muda akiwa single. Baadaye tena alivyompata huyo Mr. Makuku, wanaenda naye kwa muda wa kipindi fulani cha muda mrefu. Baadaye wakaja wakaachana. Mwanadada akaona isiwe tabu kuachana naye kama mapenzi hayaeleweki. Mwanadada Roshan akaamua kukaa pembeni na kuwa single. Baada ya muda mrefu kupita, mdada huyo akawa anaonekana mara kwa mara akiwa na Haji Manara, ambapo Haji Manara alimtambulisha kama mfanyakazi mwenzie ambaye anamsaidia kazi, tusijue linaloendelea. Kumbe alikuwa anatambulisha kwamba ni mpenzi wake. Lakini stori za hivi karibuni ndani ya wiki hili zimevuma baada ya msemaji huyo wa zamani wa klabu ya Yanga kumtambulisha mwanadada huyo na kufunga naye harusi usiku wa manane na kufanya kuwa Haji Manara kuwa na wanawake watatu, ambapo hadi sasa amefunga ndoa nne, ambapo mwanamke mmoja aliachana naye na sasa anaishi na wanawake watatu. Baada ya kumtambulisha tu, Yogo Beat akamkasirikia sana Manara, kwa nini amnyang'anye mwanadada huyo. Kwa stori zaidi, endelea kusubscribe, kufuatilia chaneli yetu, kulike na kucomment ili kupata taarifa zaidi.